Wananchi tayari wamemlipisha mtu deni lao tayari. Monastir US kutoka Tunis kala goli mbili swafi kabisa, na kwa kuwa yeye alishinda mbili mara ya kwanza, basi mbili zimelipwa. Full shango, full house, waje tumalizane, shughuli imekamilika. Hilo ni bango kubwa linaonekana hapo, Young Africans Sports Club mwaka 1935 Tanzania ndio walizaliwa, daima mbele wao kwao, nyuma ni mwiko kabisa. Wakati Yanga anakwenda Tunisia, alikuwa yupo kwenye maazimisho ya miaka 88 toka kuzaliwa kwake. Yanga kafa 2-0. Monastir kaja Dar es Salaam akiwa anaazimisha miaka 100 na ikala 2-0. Fumao mwanashairi hodari, mwanagenzi, anataka kutupa tathmini yake ya kile ambacho nimekizungumza. Nimeunganisha doti mbili hapa, 88 ya Yanga, 100 ya Monastir, 2-2. Nini ulichokitegemea? Nini ulichokiona kwenye mchezo wa leo? Karibu.
Asante sana. Kwanza kabla sijaendelea niseme hivi.
Sema hivi.
Mwarabu kapigiwa pasi hadi Kiswahili kaongea. Yanga Yanga basi mtakuja kutuua yallah. Ndio sisi wananchi na robo tumeingia. Ilo shangwe limeitika, kisasi tumekilipa. Pila zabibu zabibu minyama ya shawarma. Amekufa Muarabu amepigwa kama ngoma. Yallah yallah ya habibu Mayele ametetema. Pila la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Naam.
Kama ndio hivyo basi sawa, nataka uniambie leo wana Simba wamekuja kuwa sapoti. Nyinyi ni watani, lakini leo uzalendo wa juu. Nipehani kidogo kuzungumzia watani kuja kuwa sapoti.
Hili jambo la kitaifa bwana, hili jambo la kitaifa. Kwa hiyo wamefanya vizuri. Naamini kuna baadhi jana mashabiki wa Young Africans wamekuja, wapo ambao walikuwa kinyume na wapo ambao walikuwa wana support. Kwa hiyo hili jambo la kitaifa tunafurahika wote, timu zetu zote mbili kwenda robo finali. Haika tunaitangaza nchi vizuri. Fedha za mama alizotupa, zile fedha hamasa zake ndo zinaenda kuitangaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni uzalendo mkubwa sana ndugu yangu. Ila namwambia ukiona unapatwa stress huko kwa madunduka, we basi hama upesi amia Yanga Afrika. Sisi tunapiga pasi mpira umetukuka, kuamia Yanga bure ndugu yangu usisite.
Natamani
Bwana, ngoja kwa serikali inarudi, serikali inarudi, serikali inarudi.
Kafunga Kennedy Musonda.
Pika hapa ameghani vizuri kabisa mwanagenzi, na amezungumza namna ambavyo uzalendo wa klabu ya Simba kwa sapoti Yanga, lakini pia wao Yanga jana walikuwepo kuja kuisapoti Simba, ni katika utani wenye picha uzalendo. Lakini naambiwa kuna mwananchi mwingine na hapa naye kapita pita kidogo kwenye mambo yetu haya. Hebu nipe mizani na mirari yako.
Goli la kwanza kafunga Kennedy Musonda, kapeleka kwa Waarabu kasababisha kidonda.
Ndio.
Kuna watu huko nyuma wanalia na wamekonda, sisi wananchi sisi bado tunavimba.
Ndio. Ndio.
Hilo shairi kutoka Arusha hilo.
Bwana mwana Arusha huyu, mwana Dar es Salaam na pwani yake, lakini yupo mwenye rangi ya pekee hapa klabu ya Simba Mbet. Nataka uniambie kwa uchache sana namna ambavyo umewiwa kuja Benjamin Mkapa Dar es Salaam kuwasapoti majirani, watani na wapinzani wenu wa jadi. Jina lako nani? Niambie.
Kwa jina naitwa Remi Mosha, ni mjumbe wa Kapu la Magoli. Yes, mimi ni mwanamichezo, mimi ni mwana Simba. Nimekuja Benjamin Mkapa kuwasapoti wapinzani wangu kwa sababu hili ni jambo la kitaifa. Wana Yanga walio wengi wanajua kwamba hili ni jambo lako. Hili sio jambo lao. Hili ni jambo la nchi. Hili ni jambo la taifa. Hili ni jambo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana mimi leo nimekuja hapa. Angekuwa anacheza labda na Coast, anacheza na Yefu, anacheza sijui na Mtibwa, sijui mimi nisingekuja. Mimi sinaga historia hiyo ya kuja kwenye games hapa nyumbani. Kwa sababu hili ni jambo la kitaifa. Nimekuja kuwaunga mkono. Ni ndugu zangu. Lakini tukija kwenye masuala ya nyumbani, mimi siwatambui.
Watambui.
Fumau, unataka wewe ndo unimalizie huu mjadala sasa. Umeiona Yanga kwenye hatua ya kwanza, mchezo wa kwanza na Monastir mpaka leo Yanga anakwenda robo finali akiwa na mchezo mmoja kibindoni wa ugenini dhidi ya TP Mazembe Englebert ambao nilishaua hapa. Ukitizama Yanga ubora wake kwenye pitch, ubora wake kwenye benchi la ufundi, namna ambavyo wachezaji wanawajibika uwanjani, wanavyoperform, kwa maana kwamba unaiona Yanga wapi? Robo, nusu finali na mwali nyumbani.
Naomba nimjibie.
Yaani yuko hapa ndako kumjibia, yuko hapa nitakupa la kwako.
Naomba nimjibie. Naomba nimjibie. Naomba nimjibie. Naomba nimjibie.
Kwa sababu una ndevu, sema.
Naomba nimjibie. Huyu bwana akienda kwa discipline, nusu fainali ametoboa. Nusu fainali Tanzania imefika.
Young Africans wakienda sawa sawa.
Nasema hivi, Young African Tanzania ikienda kwa discipline, nusu fainali imefika.
Fumau, una la kuongeza?
Kabisa.
Ongeza kaka.
Nusu finali na finali yenyewe. Inshallah na finali yenyewe.
Na finali yenyewe. Yaani hiyo
Baada hapa tuna mchezo wa Mazembe, tunaenda kumalizia Kongo. Hatutaki kuwachosha wachezaji wetu. Tutachofanya tukifika airport, Mayele, kusanya mizigo yako, nenda kaione familia yako. Jizidu Kapel Moloko, kusanya mizigo yako, kaione familia yako. Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, kusanya mizigo yako, kaione familia yako. Mchezaji mwingine Joilo Malisa Mutambala, kusanya kaone familia yako.
Mzee wa maji mengi.
Tuisila Rosen Kisinda, kusanya kaione familia yako.
Wale wanataka kukaa jukwani.
Wanabaki watu wengine wanapumzika.
Kae jukwani.
Nabi anawaambia bwana, tukutane baada ya masaa 3 siku ya mechi. Wanakuja, tuna organize, tunacheza kiustaarabu kabisa. Sisi tushafuzu.
Bila kusahau.
Usisahau kumalizia discipline.
Hapo hapo kusahau. Ushindi wa leo ni zawadi kwa mama, ametimiza miaka 2 na magoli tumempa mawili. Hatuja kuzidisha. Tulikuwa tunaweza kupiga goli nyingi, lakini kwa sababu mama ametimiza miaka 2 tumempatia magoli yake mawili. Na mama ana mbambamba, mzigo umeuona pale kwa heshima. Sasa vurugu zinaanza robo finali. Wakija hapa ni kuanzia 4, 5 hapa.
hapa
Tunapiga goli nyingi, tukienda kule tunatulia. Tunaitaka nusu.
nataka nusu.
Yaani nusu kwa hali na mali. Sasa hivi ukiangalia Yanga reti inaongoza kwenye kundi lao. Ukija TZ inaongoza. Yanga yenyewe tunasikia baridi. Yaani kama leo tulikuwa tuna mechi zetu sisi, tuna formation yetu tatu. Kuna mpira wa ardhini, angani na kwenye maji. Leo tulikuwa tunafanya mafunzo ya mpira inaitwa bata bata, kipira maji maji.
Leo hii.
Leo maji maji. Tumeona kuna tunaogelea. Sisi tulikuwa tunateleza tu hapa. Sisi tunateleza sana.
Bwana, nataka tuongee lakini muda unanibana.
Sawa.
Nataka nikamfuate afisa habari pale.
Sawa, sawa.
Kuna shairi limebakia kwenye akiba yako huko?
Naamini ameisha, naamini ameisha. Atatumiwa inshallah.
Inshallah.
Yanga to the final after here.
Asante sana.
Asante.